Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe kuiona siku tukufu hii, siku muhimu kwetu sisi, siku ambayo tunahitimisha yale yote ambayo tumeyafanya katika alfatratu thania. Na ndugu zangu, mambo yote muhimu ni ule mwisho wa lile jambo ambalo unataka kulifanya. Mambo yote huzingatiwa mwisho wake. Inawezekana mwanzo ulikuwa mzuri, lakini ukifeli mwisho, hapo ndiyo kwenye hatari. Ndio maana hata katika maisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha sisi kama Waislamu tuombe mwisho mwema, kwa sababu inawezekana ukawa mwema maisha yako yote, lakini mwisho wako ukiwa mbaya ukaingia katika moto wa Allah. Hivyo katika mwisho huu tukiwa tunamaliza fatra hii, tumefanya mitihani, tukahusiwa tuzungumzie baadhi ya maasiya ambayo sasa hivi wengi wetu watazama ndani yake, kwa kuwa ni zama za anasa, zama za starehe. Lakini kabla hatujaingia katika kuyazungumza hayo, ningependa kwa utangulizi tuanze na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walaqad karramna bani adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Mwanadamu ametukuzwa kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio ikawa Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vyote, mwisho akamuumba mwanadamu, ili mwanadamu atakapokuja anahitaji maji, maji ayakute tayari yashauka. Anahitaji chakula, chakula tayari kishauka. Kila anachokihitaji mwanadamu akipate min baini yadayhi, kiko mbele yake. Na mwisho wa aya hii Mwenyezi Mungu akasema, wafaddalnahum, na tumewafadhilisha hao wanadamu, ala kathirin mimman khalaqna tafdila, juu ya viumbe wengi tuliowaumba tukamfadhilisha mwanadamu. Katika kufadhilishwa mwanadamu ndiyo akaumbwa kwa umbile zuri kulikoni viumbe wengine. Leo hii ukimtizama mwanadamu hafanani na kiumbe mwingine kwa uzuri wake. Tizame mbuzi, Tizame nguruwe, alafu watizame na wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wanadamu umbile lao ni bora zaidi. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile bora zaidi. Ukapewa sura mzuri, kichwa kizuri, miguu mizuri, ukawa ukionekana unavutia. Hivyo hivi viungo vyote Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuumba navyo ni neema zake kwako wewe, na hakuweka Allah subhanahu wa ta'ala kiungo katika mwili wa mwanadamu isipokuwa amekiweka mahali pake kinapotakiwa kuwa. Wewe tasawar leo hii, lau Mwenyezi Mungu angejalia pua yako ikawa mgongoni kwako, alafu ukashikwa na mafua, sasa ushajiuliza ungekuwa unapata dhiki kiasi gani kupambana na mafua ambayo pua iko mgongoni mwako? Lakini Mwenyezi Mungu akakuwekea kila kiungo mahali kinapostahili kuwa. Huu ndio ubora wa Allah subhanahu wa ta'ala katika uumbaji wake alipomuumba mwanadamu. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Mwenyezi Mungu amekuchagulia mazuri mazuri, alafu wewe unaenda kinyume na maamrisho yake. Mwenyezi Mungu anakuuliza, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kipi kimekughafilisha kutokamana na Mola wako mtukufu? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Mwenyezi Mungu akaanza kukuhesabia neema zake alizokufanyia wewe bila ya wewe kuweza kumlipa neema hizo. Alladhi khalaqaka, amekuumba, fasawwaka, akakufanya sawa, uko sawa sawa maumbile yako, fa'adalak, Mwenyezi Mungu akakunyosha imara. Hivyo ndugu zangu, katika maumbile haya ya mwanadamu alioumbwa na Mwenyezi Mungu, hivi viungo vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amekuumba navyo ni neema yake kwako wewe. Unaloweza kulifanyia viungo hivi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala afurahike kwa kile ulichokifanya kwa neema alokuneemesha nayo, basi lifanye. Na ikiwa kuna jambo ambalo wajua ukilifanya kwa viungo hivi litampelekea Mwenyezi Mungu kukuchukia na kukukasirikia, basi jiepushe nalo. Kwa sababu ndugu zangu, hizi neema zote hizi tukumbuke, kuna siku tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu na tutaulizwa juu ya neema moja moja mpaka zote tulizoneemeshwa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mutaulizwa siku hiyo juu ya neema za Allah Subhanahu wa ta'ala. Na ndio unaona Sayyiduna Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema, walau anna idha mutna turikna lakana almautu rahata kulli hayyin walakinna idha mutna bu'ithna wa nus'alu ba'da dha an kulli shay'in. Lau kama sisi baada ya kufa tungeachwa, kila mmoja akawa amemaliza habari yake, basi mauti kwetu sisi ingekuwa ni mapumziko. Acha wale leo hii wanaosema bora nife nikapumzike, una uhakika gani wa mapumziko baada ya kufa kwako? Lau kama ingekuwa tukifa hatuulizwi chochote, basi kufa kwetu ingekuwa mapumziko.
Lakini tutakapokufa tutaulizwa juu ya kila kitu, tutafufuliwa na tuulizwe juu ya kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametuneemesha nacho. Miongoni mwa neema za Allah kwetu sisi ni hivi viungo vya mwili ambavyo wengine wetu tunamtii Mwenyezi Mungu kwavyo, wengine wetu tunamuasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia neema hizo hizo za viungo. Ndio leo tukasema basi kwa uchache, pamoja na kwamba ni mengi hayo ya kuzungumza juu ya maasi ya viungo, lakini tujaribu kugusa moja mbili tatu ya yale ambayo yanafungamana na maasi ya viungo vya mwanadamu. Maasi aljawarih, ukiangalia katika kitabu cha Albidaya yamehesabiwa kwamba ni 7, lakini baadhi ya wanazuoni wanakithirisha kulingamana na ufahamu wao na elimu yao na jinsi ambavyo walipata wasaa katika kutunga vitabu. Lakini ukiangalia katika Albidaya maasi haya yamewekwa ni maasi ya 7, na baadhi yetu tunayasoma, nadhani ni faslu thalith, wanayasoma maasi haya. Katika maasi haya, la kwanza ambalo tunaonelea ni muhimu kulizungumza ni maasi ya tumbo la mwanadamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, inna nastahi, sisi tunamuonea haya Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume akamwambia, laisa dhalika haqqul haya, hivyo mnapoona haya nyinyi sio haki ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu. Ama haki ya kumuonea haya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba hafidha ar-ra'sa wama wa'a wal batna wama hawa, atakihifadhi kichwa chake, wa kullama jama'ahu ra'su, na kila ambacho kichwa chake kimekikusanya, macho, pua, mdomo, akili, ulimi, kila kilichokusanywa na kichwa chako ukihifadhi kama alivyotaka Mwenyezi Mungu wewe kukihifadhi. Walbatna wama hawa, na vile vile alihifadhi tumbo lake na kile ambacho kimeshikana na tumbo lake. Ijtamaa bihi wattasala bihi, kila ambacho kimefungamana na tumbo lako ukihifadhi na kukichunga. Alyadain walrijlain walfarj, kuhifadhi mikono miwili, miguu miwili, kuhifadhi tupu yako. Haya yote ukiyahifadhi mbele ya Mwenyezi Mungu unaonekana wewe unamuonea haya Mwenyezi Mungu. Ukishindwa kuyahifadhi, ina maana kwamba wewe hauna haya mbele za Allah. Na ndiyo maana katika makali yanayosemwa baadhi ya wanazuoni wanatuambia kwamba Muislamu anatakiwa kujitafakari wakati anapomwasi Mwenyezi Mungu, na ajiulize lao atasimamishwa mbele ya Allah, aulizwe juu ya matendo yake, aulizwe, unakumbuka siku fulani, unakumbuka wakati fulani, siku ambayo ulifunga milango ukawaficha watu madhambi yako, lakini haukuona haya kujificha madhambi yako kutokamana na matizamo yangu mimi Mola wako. Bimaana ukimwasi Mwenyezi Mungu kwa kiungo chochote alichokuneemesha nacho, Ni dhihirisho tosha kwamba wewe hauna haya mbele za Allah. Hivyo tumbo, ndugu zangu, tunatakiwa kulihifadhi sana kutokamana na vile ambavyo tunaviingiza katika matumbo yetu, minal makulati wal mashrubat, kutokamana na vinywaji, kutokamana na vyakula tunachokitia matumboni mwetu, tumekipata kwa njia gani? Ni cha halali, ni cha haramu? Vijana wengi sasa hivi watakuwa wako free, wanaweza kufanya wanalotaka. Mnaweza mkaona mujiunge na makundi mabaya mabaya ya kuibia watu, ya kunyang'anya watu, ya kuvamia watu usiku, lakini kile mnachokituma wakati ule, je, kinamridhisha Mwenyezi Mungu au kinamkasirisha Allah Subhanahu? Hivyo tutizame sana ni wapi tunapovitoa, tunapovitia kwenye matumbo yetu. Na kwa sababu hii ndiyo tukaharamishiwa riba na tukaharamishiwa unywaji wa tembo. Hivyo msighurike ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, kwa sababu ya utla hii na starehe nyingi nyingi zisizokuwa na maana, mkaingia katika makundi ya ulevi, mkashikana na walaji marungi. Jitahidini sana muhakikishe ya kwamba marafiki zenu ni marafiki wazuri, marafiki wenye kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa tabia zao na mienendo yao. Kwa sababu usiamini kwamba eti wewe ukishikamana na wabaya utawaleta kwenye uzuri. La, asilimia kubwa ya wazuri ndio wanaoharibiwa na wabaya zaidi ya wazuri wanavyowatengeneza wabaya. Tulikuwa na wengi hapa soma nao, lakini baada ya kushikamana na marafiki wabaya wote wametoka katika mazingira ya madrasa. Wengine wamezeeka na bado ni wadogo kwa sababu ya vitu wanavyotia kwenye midomo yao. Sura zimekunjika, nuru ya sura imepotea kwa sababu ya maasi ya wanaoyafanya. Tuhakikishe tunavyovitia kwenye midomo yetu ni vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu. Usile tu kwa sababu kiko mbele yako, kwa sababu alokupa ni rafiki yako, kwa kuwa hilo ni moja katika sababu zitakazo kupoteza vibaya mno. Ni yule mshairi akatwambia, adwa albalidi ila aljalidi sari'a kaljamri yudha'u fi ramadi fayakhmudu. Rafiki mbaya ukishikamana naye, uwezekano wa yeye kukupoteza wewe ni haraka sana. Ni mfano wa kulichukua kaa ukalitia ndani ya jivu, jivu halitoaka hata ukiweka makaa kiasi gani, jivu halitoaka, bali makaa ndiyo yatakayozima. Utizama unashikamana na nani kwenye utla hii? Marafiki zako wasiwe marafiki wa ulevi, wasiwe marafiki wa anasa. Shikamana na elimu, shikamana na kusoma Qur'an, wahudumie wazazi wako, fanya ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Vile vile tukienda haraka haraka, baadhi ya maasi ambayo tunahimizwa sisi kuwa makini na waangalilifu sana ni maasi ya ulimi. Huu ulimi ndugu zangu ni kiungo kidogo sana, lakini kiungo kidogo hiki kinaweza kumtengezea mtu maisha yake na kinaweza kumharibia mtu maisha yake kabisa, hapa duniani na akhera.
Ndio maana katika hadithi Bwana Mtume anatuambia, idha asbaha ibnu adama fa inna a'dha'a aljismi kulliha tudhakkiru lisan. Mwanadamu anapoamka tu asubuhi, viungo vyote vya mwili huugeukia ulimi na kuukumbusha na kuupa wasia na mawaidha. Ya lisanu ittaqillaha fina fa inna bika, ewe ulimi mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu sisi, tunakufata wewe. In istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Ulimi ukinyooka, ukishika njia mzuri, ukisema mazuri, sisi tutakuwa sawa. Lakini ulimi ukienda katika njia mbaya, kuzungumza mabaya, na sisi vile vile utatuelekeza kubaya. Viungo vyote vinahusia ulimi wako. Ndio unaona sisi kama Waislamu tumefundishwa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme mazuri, hawezi nyamaza. Mawili tu, ukiweza kuzungumza mazuri zungumza, huwezi kuzungumza mazuri nyamaza. Itakuwa hatuna maana kama tumechuma thawabu kwenye taalim, tumesoma vizuri, kisha kwa muda huu mchache tuzichome na kuziangamiza na kuzimaliza thawabu zetu zote tulizozichuma kwa sababu ya maneno machafu tunayoyazungumza. Hivyo tuepuke kusengenya, tuepuke kufitinisha, tuepuke kutukana, tusijifananishe na wasiosoma madrasa. Sisi ni tofauti. Sisi kila siku tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, kila siku tunasoma maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na wao ni tofauti. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wako sawa wanaojua na wasiojua? Sisi tumejua ni mabaya, tujiepushe nayo. Tusijifananishe na wasiokuwa Waislamu, tusijifananishe na wapotofu, tusijifananishe na vijana ambao hawako katika misimamo mizuri ya kidini. Maasia ya tatu ambayo insha Allah tutajitahidi katika haya tuhitimishe kwa sababu ya wakati, kisha insha Allah atakayechukua usukani yeye atajua ni vipi atatumalizia. Ni mwanadamu kuyahifadhi macho yake, maasia ya macho. Na sisi ndio tunaenda kwenye msimu huo sasa, msimu ambao kila ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu limeletwa karibu na macho yako. Wanawake watatembea uchi, ni makosa yao, lakini na wewe kuwatizama wakitembea uchi, pia wewe una fungu lako katika makosa. Ndio maana tukafundishwa ghadhul basar, kuyahifadhi macho. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume anawaambia iyyakum waljulusu fi turuqat. Ni wasafi hawa, wako karibu na Mtume, wanasikia hadithi moja kwa moja kutoka kwa Mtume, wako na kiumbe bora. Lakini Bwana Mtume anawaambia na watahadharisheni kutokamana na vikao vya njiani, maskani za njia, kwa sababu wengi katika maskani za njia ikiwa hawana ghadhul basar, hawana watakalolizungumza isipokuwa ni kuzungumzia maasiya tu na uchafu wa macho. Kila anayepita watapita naye, ambapo hilo ndilo lililokatazwa na lililozuiliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, ma lana buddun, hatuna budi, haya ni makao yetu, hatuna kwingine kwa kukaa. Bwana Mtume akamwambia, fa in abaitum illa almajlisa Fa'atu tariqa haqqahu, ikiwa nyinyi hamna budi isipokuwa ni kukaa kwenye vikao hivyo, basi njia ipeni haki yake. Ndio tuangalie matizamo yetu tutayapeleka wapi. Hii mikesha mikesha ya ovyo ovyo hii ya 24, 25 mpaka 31 huko, sasa ndio wakati tunatakiwa tuikemee vibaya, na kila mmoja ana jukumu hilo, kwa kuwa wewe ni ummati Muhammad, na ummati Muhammad wote wana jukumu la kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkar. Ni jukumu si la ustadhi, bali bora ni wewe mwanafunzi kumtahadharisha na kumkanya rafiki yako ambaye ashaandaa kukesha siku fulani, ashaandaa kutoka siku fulani kwenda kuyapumbaza macho kwa maasiya. Ndugu zangu, huku si kupumbaza macho, huku ni kuyapoteza macho yetu na kuyapokonya nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Bwana Mtume akamwambia, jiepusheni na vikao vya njiani, na ikiwa hamna budi basi njia zipeni haki yake. Na katika haki za njia ni kuhakikisha kwamba unayahifadhi macho yako kutokamana na kutizama ya haramu. Katika Suratu Nisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwekee kwamba usikae njiani ikiwa huwezi kuyahifadhi macho yako? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alotuumba sisi, na Mwenyezi Mungu anataka kutukhafifishia sisi milima ya madhambi, na anajua kwamba sisi ametuumba ni wanyonge, hatuwezi kustahimili fitna. Kwa hivyo udhaifu wetu, ili tuziepuke fitna, tujiepushe na kutizama ya haramu, tutaweza kuyaepuka ya haramu, kwa sababu macho ni wasila, ni njia moja miongoni mwa njia zinazompelekea mwanadamu kuingia katika uzinifu. Ndio Bwana Mtume akamwambia Saidina Ali radhiallahu anhu, ya Ali, la tutbi'i nadrata an-nadra, usifuatishe jicho baada ya jicho, usifuatishe kutizama baada ya kutizama. Fa inna laka al-ula wa laysat laka al-akhirah, kwa sababu la kwanza ni lako, Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu hujakusudia, lakini ukiendelea kutizama Mwenyezi Mungu anakuandikia madhambi sasa, kwa sababu unaingia katika njia ya kupelekea kwenye zina. Al-ainu tazni walqalbu yazni, jicho linazini, moyo unazini. Fazina al-ain an-nadhar, zina ya jicho ni kutizama. Wa zina al-qalb at-tamanni, na zina ya moyo ni kutamani. Jiepushe kutizama kwa matamanio, tujiepushe ikhtilatu zisizokuwa na maana, wanaume kwa wanawake, kesha zisizokuwa na msingi, wanaume kwa wanawake. Tuhakikishe usafi ambao Mwenyezi Mungu ametusafisha nao katika muhula mzima huu, tutabakia nao katika maisha yetu yote. Hapo tutakuwa tumeweza kuvihifadhi viwiliwili vyetu kutokamana na kumwasi Allah subhanahu. Maasi ya viungo ni mengi, lakini kwa haya machache kwa ajili ya muda, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.